Mazingira yote yalivyo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, unaona ni rahisi ama ugumu kiasi gani kuwa mabingwa kama ambavyo waziri mkuu anatamani na ameelekeza hivi?
Tukizungumzia uhalisia kuna ugumu sana. Tukizungumzia uhalisia kuna ugumu sana ukilinganisha na wapinzani ambao wapo kule, kwa kulinganisha tu kwa maana ya uwekezaji ambao baadhi ya klabu zimewekeza zinazoshiriki michuano hii ya shirikisho. Mfano Alex amezungumzia hapa Zamalek na Simba, ukiangalia kabisa wenzetu wana pawa kubwa sana ndani ya uwanja, nje ya uwanja, lakini ukizungumzia timu kama RS Berkane ambao msimu huu mpaka sasa watu ambao wako kule Morocco wanakuambia huu ndo bingwa. Yaani mpaka sasa hivi RS Berkane upo katika ubora wake tofauti kabisa na timu zingine ambapo msimu huu hazionyeshi ubora mkubwa sana. Sio FUS Rabat, sio FAR Rabat ambaye alikuwa na kiwango bora msimu uliopita, sio Raja Casablanca, sio Wydad Casablanca.
Wydad.
Yani RS Berkane msimu huu yupo katika kiwango chake bora, yani ameshajitenganisha yeye nafasi ya kwanza na timu zinazofuata zote kaishajitenganisha. Kwa hiyo unaona kabisa kutoka kuna ugumu mkubwa sana, ila kwenye football inawezekana, na ndio maana tunashuhudia mara nyingi maajabu. Yani hata huko Ulaya tunaona kuna nyakati FC Porto aliwahi kuchukua ubingwa mbele ya majayanti wengi. FC Porto akachukua ubingwa, lakini tunaona mifano mingine, mfano Leicester kwenye EPL amewahi kuchukua ubingwa mbele ya majayanti wakubwa. Kwa hiyo hata Simba naye ana nafasi kubwa ya kuweza kuchukua ubingwa endapo tu mwalimu akaendelea kukiboresha kikosi chake, akaendelea kuweka mbinu ambazo ni bora zaidi, ni namna gani ya kuweza kucheza na Waarabu.